Hana ground, AbdulSwamad hana ground hapa. Na yeye ndio deputy party leader wa ODM. Compare yeye na Joho akiwa kwa hiyo post ameshika. Joho alikuwa akinguruma hapa, kila mtu anasikia bwana. Hakuna kitu Joho angetaka kupitishwa kwa county assembly akiwa governor, akiwa deputy party leader wa ODM, isimame miezi 3 ati kuna mfurugano hapo wanavutana, hakuna. So inakumaanisha hata huyu Swamad amepewa hiyo kiti ati deputy party leader hapa na hawezi mobilize, hawezi marshal watu hapa. Hapa kumebeba wa bara na kumebeba wa pwani wenyewe. Hata sasa hii hawa wa pwani wenyewe, hawa Mijikenda unaona wakienda kwa Swamad kweli. Ndio wanampiga vita na ule MCA wa Shanzu. 1GB. 1GB ni Mijikenda. Sasa future ya ODM Raila ameangalia kwake yeye kama brand ya ODM haiuziki. Kwa sababu gani? Alienda kujipaka matope na serikali iliyoko mamlakani. Na kama alienda huko na amekaa akaangalia, Raila alianza kuchezwa kule, amekaa huko, alianza mara AU ikashindikana. Hakuna kitu Raila amepata huko. Na hata kama ni miradi kwenda Nyanza, mimi huwa nauliza hao mashemeji wangu, mniambie mradi kama wa Uhuru Kenyatta wenye alipeleka Nyanza wa 3.2 billion wa Kisumu Port. Huyo ni handshake ya Raila na Uhuru. Ndio unaona niliwaambia hawa mashemeji zangu kutoka Nyanza watakuja tu kwa hii tiketi ya Matiang'i. Situation ina force Raila arudi hapa. Raila anarudi kwa Matiang'i, na mjue Matiang'i ni candidate wa wapi? Nyanza. Mimi nasikia mkisema oh Matiang'i ni Mkisii, Matiang'i ni mnajua region yenye Matiang'i anatoka Kenya. Matiang'i anatoka region ya Nya. Na hiyo region itapiga block kwa Matiang'i 2027. Mupende msipende, Raila atakuja kwa hiyo candidate. Kama vile alivyotoka KANU akakuja akaweka akadeclare Kibaki tosha. Ndio vile Raila atatoka broad based. Ndio vile Raila atatoka broad based akuje adeclare Matiang'i tosha 2027. Maana ule ni candidate wa region yake. Na hii Na hii ndio itakuwa kubwa, hii ndio itakuwa kubwa.
Fanya muujiza Bwana.
Wacha hata ile yenye ilikuwa ya Kibaki tosha. Ile alikuwa ana endorse candidate wa Mount Kenya. Hii ana endorse candidate wa region yake. Ni Mkisii na bai huyo. Na anatoka region ya Nyanza. Sasa kama ODM imefikia mahali imefikia hapo, na saa hii hata wakijaribu kuirevamp ishaenda na maji. Kwa sababu maandamano ya Gen Z mliambiwa vizuri bwana, mahali tunapotelea. Mheshimiwa amesema hapa ya kwamba wabunge wetu, hiyo bunge ni chafu, imeoza. Na mahali huwa tunadanganywa hapa, tunachagua viongozi wabaya, ni hiyo mambo ya chama. Six piece. Raila anakuja anakuambia usinipatie kura peke, nipatie kura na wanajeshi. Alafu unaenda kwa ballot tunapiga tick president ODM, tick governor ODM, tick senator. Senator wa hapa anaitwa Faki.